Yani watu watalalamika kila siku. Kwa hiyo mimi napendekeza wachezaji wengi watoke nje, na pia inapotoka nje itamsaidia yeye mchezaji kimaisha na itasaidia pia nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunapokuwa tuko wengi nje inatusaidia pia hata nembo yetu ya taifa ile tunapoenda sehemu kushiriki hatuonekani kama tunashiriki tu mashindano, inaonekana kweli hii ni timu. Japo tunazo talent hapa Tanzania, bado haitoshelezi. Tunahitaji wachezaji ambao wanahitaji kutoka nje. Natamani na mimi kesho na kesho kutwa niwe mmojawapo. Ipo kwenye ndoto yangu niwe nawasaidia wachezaji kuwatoa sehemu fulani na kuwapeleka sehemu fulani, wawe walika ndogo, wawe walika kubwa. Hiyo ndo ndoto yangu. Kwa hiyo mimi ni kioo ambao kuna watu wananiangalia, wanataka kujifunza kutoka kwangu. Tumekuwa pamoja toka alivyosema Baraka, toka nipo Yanga mpaka sasa hivi nacheza nje ya nchi. Kwa upande wangu toka nimeanza kucheza mpira kama alivyosema kaka yangu hapa Baraka, kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana kubahatika kupata endorsement. Lakini sasa hivi imekuwa wazi kupata endorsement. Ila kwa wachezaji kama unavyosema imekuwa ni ngumu. Sijajua tatizo ni nini, lakini inapofikia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Pia kuna vitu watu wanaangalia, mimi naamini hicho kitu, nidhamu na uwajibikaji wako wa uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini katika kupata endorsement, cha kwanza nidhamu, cha pili pia ni ufanyaji wako wa kazi uwanjani. Hicho ni kitu kikubwa sana, kwa sababu brand yetu sisi wacheza mpira ni kufanya kazi kwa bidii uwanjani. Mazoezini unaweza watu wasikuone, lakini watu wanakuona kwenye tournament tofauti tofauti. Ikiwa kama timu ya taifa, kama mimi nacheza timu ya taifa, watu wananiona, na pia nacheza timu za vilabu tofauti tofauti, kama sasa hivi niko Nadi Talaba. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa wananiangalia kutoka kwangu, kwa sababu tuna talent nyingi Tanzania. Kikubwa tu ni kujua wapo katika mazingira gani, wapo wakati gani. Huu ndio wakati wetu sasa hivi wa Tanzania, lazima na sisi tujivunie Utanzania wetu. Lakini pia nimefurahi kuwa miongoni mwa ambassador wa Leonebet. Lakini pia mimi kama ambassador wa Leonebet natamani na mimi kesho na kesho kutwa niwe mmojawapo. Ipo kwenye ndoto yangu niwe nawasaidia wachezaji kuwatoa sehemu fulani na kuwapeleka sehemu fulani, wawe walika ndogo, wawe walika kubwa. Hiyo ndo ndoto yangu.
Una support vipaji kwa namna gani? Ni kuwa endorse, kuwapa mikataba ya ubalozi kama ambavyo tumefanya kwa Simon Happy God Msuva. Tunafahamu uwezo aliokuwa nao Simon Msuva kwenye kucheza kandanda. Ameshatumika hapa Tanzania kwa kiwango cha juu kabisa akiwa mchezaji wa Young Africans, nafikiri mnakumbuka. Lakini ameshafanya makubwa sana Morocco, Difa Hassan El Jadida, kashacheza timu bora kabisa Wydad Athletic Club ya Morocco. Lakini tunavyozungumza hivi sasa yuko Nadi Kalaba ya Iraq, na ni mchezaji ambaye katika timu ya taifa ya Tanzania mpaka sasa hivi yuko nyuma ya mfungaji bora wa muda wote Mrisho Khalfan Ngassa ambaye ana mabao 25. Yeye ameshaweka kambani magoli 24 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kipaji alichokuwa nacho Msuva, thamani aliyokuwa nayo Msuva na namna ambavyo amekuwa role model wa wachezaji wengi Tanzania. Ukimtaja Msuva katika level ya timu ya taifa, ni mchezaji ambaye anatazamwa na vijana wengi na wachezaji hawa ambao maisha yao ya kucheza mpira ni mafupi sana. Baada ya hapo wana maisha mengine marefu sana huko mbele ya safari. Ataitwa mchezaji mstaafu, ataitwa gwiji wa soka la Tanzania. Wakati anaitwa gwiji, inabidi mfukoni awe sawasawa. Kwa hiyo tuko hapa kuwaambia Watanzania kwamba Leonbet Simba la Mikeka hii ni kampuni bora kabisa ya kubashiri. Lakini mwezi Desemba Msuva anakwenda kuonekana katika michuano ya AFCON, kwa maana fainali za mataifa ya kombe la mataifa Afrika. Tuna mechi kama Tunisia, tuna mechi na Nigeria, tuna mechi na Uganda. Msuva anakwenda kuficha na anakwenda kuwa mchezaji wa kwanza, wala hakuna wasiwasi.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.